Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema limeyapiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatatu Juni 19 kwenda Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam, huku likiwataka wananchi kutoshiriki maandamano hayo. Akiongelea leo Dar es Salaam, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema, "Tunawatahadharisha wananchi kuhusu taarifa zinazozagaa kutoka kwa mtu mmoja kuwa tutakuwa na maandamano ya siku ya Jumatatu Juni 19, 23 kwenda Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam." Taarifa hiyo inadai kuwa aliifikisha polisi tayari amejibiwa na kuyapigia marufuku maandamano aliyokuwa anataka kuyaratibu na kushauri kama ana jambo la msingi atume vyombo mbalimbali vya sheria anavyoweza kufika na kuwasilisha hoja zake bila maandamano, ila haki zingine za wananchi za kufanya kazi zikiwepo uhuru zisiingiliwe. Jeshi la Polisi linawatahadharisha watu watakaoshiriki. Jeshi la Polisi linatahadharisha watu kutoshiriki hicho kinachodaiwa maandamano na badala yake mnahimizwa kuendeleza na shughuli zenu za kiuchumi na kijamii bila hofu, kutosita kuchukua hatua kwa mtu au kundi la watu linalotaka kuzusha taharuki kwa kuzuia watu wengine kufanya kazi zao. Maandamano hayo ya amani yamesitishwa na mwanaharakati wa haki za binadamu Deusdedith Soka, ambapo amenukuliwa akisema lengo la maandamano hayo ni kupinga mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na DP World.